Well, you know the problem with democracy. I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic.
Hapa Mwalimu Julius Nyerere anasema, unajua tatizo la demokrasia, sidhani kama kuna taifa lolote ulimwenguni ambalo halijiiti lenyewe la kidemokrasia. Katika nchi zote duniani wanajiita wanademokrasia.
It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves
Ni jambo kwanza la ufafanuzi tu, na nadhani hasa ufafanuzi wa kile tunachozingatia kuwa mambo muhimu ya demokrasia. Sisi hakika tunajiona kuwa watu wa kidemokrasia na tunaelewa kwa nini nchi zilizoendelea zina mfumo wa vyama vingi. Hawaamini kwamba mfumo wa chama kimoja unaweza kuwa wa kidemokrasia. Au hoja yetu, badala ya tuhuma za mfumo wa chama kimoja, hatuwezi kusema ukweli kwa hoja tupu.
regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system.
Nikiwa katika msikiti wa Masjid Ramani Butiama, nikiongea na Sheikh Ahadi Saidi Mswaki ambaye ni amiri wa wilaya ya Butiama chini ya Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania, niliweza kubaini mambo kadhaa ambayo kwa siku ya leo ninayaweka katika makala haya.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Kwanza, msikiti huo umezungukwa na visima vitatu virefu vya kuhifadhia maji ambavyo vilichimbwa kabla ya ujenzi kuanza na mpaka leo hii vinatumika vizuri kuhifadhia maji. Pili, kuna nyumba mbili kubwa za makazi ya familia kadhaa wanaoweza kuishi bila shaka yoyote. Tatu, katika msikiti huu kwa juu kukiwa na vyumba kadhaa ambavyo vinatumika kama madarasa ya kufundishia wanafunzi wa dini hiyo. Mambo haya matatu niliyabaini baada ya Sheikh Ahadi bin Mswaki na mimi kurudi kutoka kwa Sheikh Azizi Magambo bin Rubare ambaye katika makala iliyotangulia nilimtaja alikuwa katibu wa ujenzi wa msikiti huo na ndiye wale Waislamu aliowaita Mwalimu Nyerere aliowaita Waislamu wa Butiama.
I believe in the old adage, unity is strength. I mean, this is truly, it is strength, and the human race would be much stronger if we were united.
Mimi ni muumini mkubwa wa umoja.
Ninaamini kwa msemo wa zamani unaosema kuwa umoja ni nguvu. Unajua, jamii ya mwanadamu ingekuwa na nguvu zaidi kama ingekuwa katika umoja, na mengi matatizo yangetatuliwa duniani na yasingekuwapo kabisa kama tungekuwa katika umoja huo.
Would get rid of a lot of problems in the world if we could be united. And therefore, the human race must move towards unity.
Hivyo binadamu mbio zake lazima zielekee katika umoja wa mabara, umoja wa nchi. Na nchi kama Tanzania lazima tuelekee kwenye umoja zaidi, na mabara lazima yasonge mbele zaidi katika umoja. Jamii ya wanadamu lazima isonge mbele katika kutatua matatizo yake. Ugumu sio falsafa, ugumu ni siasa tu.
And continents like mine, a country like Tanzania must move towards greater unity, continents must move towards greater unity, and the human race must move towards unity. But the difficulties. And the difficulties are not philosophical. The difficulties are merely political.
Pia nakuomba kwa hisani yako msikilizaji wangu nikurudishe nyuma kidogo tulipokuwa kwa ndugu Rubare. Wakati ninajitambulisha mimi binafsi, nilimwambia kuwa mimi ni Mkristo. Mzee Rubare alisema hakuna neno, hata huo msikiti wenyewe hisani alitufanyia Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa Mkristo. Kamati ilikuwa na Wakristo na hata mafundi walikuwepo Wakristo kadhaa.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Hilo ni neno la Bwana.
Kujitambulisha huko kulikuwa na umuhimu mkubwa, kwa maana unaposimulia masuala ya dini ya Kiislamu, yule anayesimulia anatambua kuwa ninayemwambia sio wa dini yangu. Kwa jambo hilo linampa nafasi msimuliaji kufafanua kwa kina, ili mimi mwandishi, mtangazaji kuweza kulielewa vizuri. Kwa hiyo ninaweza kupata nafasi ya kulielezea vizuri hapo baadaye. Niliagana na Sheikh Mswaki na mimi kwenda katika viwanja vya Mwenge ambapo pia viko pua na mdomo. Sheikh Mswaki kwa kuwa ni mwenyeji aliniambia kuwa ukitaka kufanya kazi hapa usihofu, karibu sana hapa msikitini. Wakati nikiwa katika viwanja hivyo nilitafuta sehemu penye umeme ili niweze kuweka vifaa vyangu nilivyokuwa navyo.
Nishati hiyo haikupatikana. Palikuwa na vifaa vinavyotumia umeme kama vya muziki, na kama kilitumia umeme basi ulikuwa umeme wa magari. Niliamua kurudi tena msikitini ili niweze kudowea umeme huo. Nilipokelewa vizuri tu na kukaa katika meza ya shehe huyu katika ofisi ya nyumba hii, ofisi ya msikiti huu, na mimi kuendelea na kazi zangu. Ustazi huyo alikuwa anakwenda kufundisha vijana wa madrasa huko huku masikio yangu yakisikia sauti za maneno ya Kiarabu. Baadaye anarudi anakwenda azini na watu wanakwenda kusali katika msikiti huo na kutoka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Anakuja nilipo kunitazama na kuniuliza unaendeleaje? Naambia naendelea vizuri ndugu. Mara ya mwisho alipokuja kunitazama shehe huyu, alipigiwa simu na mtu akimwambia, si unafahamu kuwa leo hii tuna shughuli. Sasa tunaomba tuweke umeme katika mitaa yenu ili sisi tuweze kuunganisha kwa ajili ya shughuli hizo. Shehe huyu alijibu hakuna neno. Alichukua namba ya mita na kumtumia yule aliyempigia simu. Binafsi nilikuwa nimemaliza kazi, kwa hiyo niliaga nikasindikizwa. Wakati natoka nilitazama juu ya msikiti huu, niliona njia nne za nyaya za umeme zimeingizwa katika msikiti huu mkubwa. Akilini mwangu nilibaini kuwa umeme ulioingizwa hapo ulikuwa ni umeme wa kutosha na msikiti huo unaweza kufanya shughuli mbalimbali kwa kutumia umeme huo. Nilipotoka nikapita uwanjani angalau kuwaona wenzangu. Kwa bahati mbaya sikubahatika kuwaona ninaowafahamu. Nilitazama mandhari ya uwanja huo wa Mwenge wa Butiama. Sasa ilikuwa imependeza zaidi kwa kuwa na maturubai madogo madogo mengi na pia yakiwepo makubwa makubwa. Akilini mwangu nikabaini kuwa hiyo miaka 100 tangu kuzaliwa Mwalimu Julius Nyerere itakuwa tukio kubwa mno.
Ndugu zangu, hivyo ndivyo tunavyoweza kuijenga Tanganyika yenyewe. Sasa watu waliokuwa wanatazamia kwamba Tanganyika ya kesho itakuwa ni ile ile ya jana, sasa wanahiari wale. Mahali hapa hapanifai mimi. Anatoroka mwenyewe taratibu.
Bwana awe nanyi.
Atakayetusomea somo hilo ni Padri Mbiku.
Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Mafarisayo walienda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yeyote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu alifahamu uovu wao, akasema, Mbona mnanijaribu, enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Uwanjani hapo niliyaona magari madogo madogo mengi, lakini gari moja ambalo ninalikumbuka ni la kituo cha afya ambalo lilikuwa na bango linalonadi kuchangia damu. Nikasema hapa wapo wanaohamasisha watu kuchangia damu. Kwa hakika watapata damu nyingi ambayo itatumika kuokoa uhai wa watu wengi. Ili ujumbe wa watu kujitokeza uweze kufika mbali, lazima nishati ya umeme itumike na watu watajaa, watasikiliza ujumbe wa kuchangia damu na watachangia damu, na damu itatolewa, itahifadhiwa katika jokofu maalum na litakalotumia umeme hapo uwanjani kabla ya kupelekwa store ya damu kupitia hatua mbalimbali za kuhifadhia umeme. Kwa kufanya hivyo, damu hii inayopatikana itasaidia kuongeza uhai wa watu kadhaa wanaohitaji katika vituo vya afya na hospitali. Huo utakuwa ustawi wa binadamu. Katika kilele cha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere pale yalifanyika mambo mengi sana, ikiwamo hotuba ya yule atakaye mgeni rasmi. Nina hakika kazi mbalimbali za sanaa zitaonyeshwa ambazo zitakuwa na ujumbe wa aina tofauti kulingana na hali ya taifa letu. Mathalani, wananchi kujitokeza katika hesabu za watu, hapo nishati ya umeme itatumika. Ujumbe utafika kwa jamii na watashiriki katika zoezi la sensa, ambapo hesabu hiyo zitasaidia katika mipango ya serikali, mathalan kuongeza huduma za afya. Huo pia ni ustawi wa binadamu. Nadhani mtazamo wa Mwalimu Nyerere ulikuwa ni kujenga msikiti tu na kuwasaidia nduguze wa Butiama kusali, lakini sasa msikiti huo unatoa mchango mkubwa sana kwa jamii inayozunguka eneo hilo katika namna ya pekee kama ninavyosimulia. Ndiyo kusema nadhiri timilifu ya Mwalimu Nyerere na fedha alizotoa kwa Kanali Muammar Gaddafi, unaona namna zinavyoendelea kusaidia ustawi wa maisha ya binadamu hapa Butiama kwa kuunganishiwa tu kwa njia nne za umeme pale msikitini. Kwa leo mwanakwetu inatosha, lakini kumbuka tu hii ni misingi thabiti na timilifu. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Baba yetu katika uwanja wa Taifa, ili tukaendelee na maombi na buriani zetu. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya huko mbinguni.